Aha. Karibu bwana.
Asante bwana. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa. Vipi hali?
Mimi na baba kabla hali.
Karibu bwana.
Alhamdulillah.
Karibu kae.
Asante.
Karibu kae.
Asante bwana.
Tupo bwana. Habari za nyumbani huko?
Ah, salama, sijui hapa.
Ndio. Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu hatujambo.
Bwana.
Ndio, ndio.
Mwenyekiti bwana, mimi sikuja kukaa sana.
Sawa kabisa.
Nimekuletea ujumbe kidogo. Mimi bwana, jana nimembana sana mwanangu yule Mnangwa juu ya matatizo yetu hapa.
Ndio. Sawa kabisa.
Kuna asili niliyoipata nyumbani niliyombana yule mwanangu Mnangwa jana, akawa amenipa siri ambayo na yeye ameipata kwa rafiki yake Mkamba, kwamba kumbe mdogo wako mzee Chaku ndio anayeleta matatizo hapa kijijini.
Unasemaje?
Ndio hivyo nilivyoambiwa mimi na mwanangu Mnangwa.
Mdogo wangu Chaku?
Mdogo wako Chaku yeye ndio aliochukua pesa 500,000 kuwapa vijana pesa wakamuue Selina.
Aha. Ndio maana na yeye amepotea.
Inawezekana hapa kijijini matatizo tunayopata yanatokana na hayo.
Sasa bila kupoteza muda, tuitishe kikao kijiji kizima cha wananchi wote kwa ajili ya kulinusuru hiki kijiji.
Sawa.
Kesho saa 8 mchana.
Saa 8 mchana ya kesho. Sawa sawa. Basi kwa hilo na mimi ndio nilikuwa naliona, ngoja nirudi pale ofisini nichukue ile spika nimpe yule kijana wetu atangaze mkutano leo hii kuanzia leo hii, ili kesho saa 8 tukutane kijiji kizima pale tulifanyie mahojiano ili swala.
Sawa kabisa. Basi mimi nashukuru sana.
Basi ni hilo tu.
Basi bana.
Sasa mimi bwana mwenyekiti, wacha nirudi nikatekeleze haya mambo.
Haya, asante.
Haya.
Karibu sana bwana.
Asante bwana.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya.
Tangazo, tangazo! Wananchi wote, kesho mnakaribishwa kwenye kikao kwa Mzee Ngosha mwenyekiti, bila kukosa. Usitume mjumbe yoyote, wewe fika mwenyewe. Tangazo, tangazo! Wananchi nyote tunatakiwa kesho tuhudhurie kikao kwa mwenyekiti Mzee Ngosha, muda saa 8 kamili, bila kukosa. Ukipata taarifa hii mjulishe na mwenzako. Tangazo, tangazo! Kesho wananchi nyote tunaomba kuhudhuria kikao kwa mwenyekiti Mzee Ngosha bila kukosa. Muda ni saa 8 kamili mchana. Ukipata taarifa hii julishe na mwenzako. Tangazo, tangazo! Wananchi nyote tunaomba kesho saa 8 kuhudhuria kikao kwa mwenyekiti Mzee Ngosha bila kukosa. Ukipata taarifa hii julishe na mwenzako. Tangazo, tangazo! Wananchi wote kesho tunaomba kuhudhuria kikao saa 8 mchana bila kukosa kwa mwenyekiti Mzee Ngosha. Ukisikia tangazo hili mjulishe na mwenzako. Tangazo, tangazo! Wananchi wote kesho tunaomba kuhudhuria kikao saa 8 mchana kwa mwenyekiti Mzee Ngosha bila kukosa. Ukisikia taarifa hii mjulishe na mwenzako. Tangazo, tangazo!
Amina. Mwanangu Amina.
Abe baba.
Njoo hapa.
Nakuja.
Kaa hapa. Mwanangu Amina.
Abe baba.
Jana alikuja katibu wangu Mzee Njiwa na kuniambia kwamba hivi vifo vinavyotokea hapa kijijini vilisababishwa na babako wewe Chaku. Aliwapa pesa akina Patopi ili wakamuue Selina. Hayo ndio aliyofanya babako.
Mule mule.
Sawa sawa.
Ukipata kazi nyingine leta hapa. Mimi si ndio jembe lako? Mimi si ndio kidume wako?
Umenifurahisha sana mwanangu.
Ndio.
Mimi niko ndani, kuna kazi ndio kuifanya kidogo.
Basi haina shida.
Na kule shamba nilikuta yule nani? Yule nani shamba nilimkuta kule yule nani? Haufanya hujui? Mwanangu Joeli, wewe uliniambia kila kitu kimenyooka. Sasa nilikuta kule shamba yule nani? Yule nani?
Kiukweli mimi sijui kitu. Yaani hilo uliloliona hilo na mimi nimeona hivyo hivyo.
Sasa mwanangu, sikiza nikwambie kitu Joeli. Nenda kaulize wale vijana. Selina walimuua?
Haya sawa baba, ngoja niende ndani mara moja afu naondoka.
Changamka sasa.
Lakini baba, kwa nini aliamua kufanya hivyo?
Hata mimi mwenyewe nashangaa, si ni kitu gani kilichomfanya afanye hivyo. Mwanangu Amina, haya matatizo kwa kila binadamu huwaga yanatokea. Kwa hiyo wewe ona kitu katika hali ya kawaida. Mimi baba yako mkubwa nipo, nitakusimamia kwa kila kitu. Wewe ondoa shaka. Sawa mwanangu?
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Wananchi oye! Oye! Wananchi oye! Oye! Asanteni wananchi, tumwaiteni hapa. Kuna kikao maalum leo tumewahitaji hapa kijijini, tukae sote kwa pamoja, tusikilizane, tumsikilize mwenyekiti anatuambia nini. Karibu mheshimiwa mwenyekiti.
Asante sana katibu. Wananchi oye! Oye! Ndugu wananchi, napenda niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mbona sisikii sauti jamani?
Kazi iendelee.
Asanteni sana. Nashukuru sana. Kwanza napenda nitamke rasmi kikao nimekifungua. Ndugu wanakijiji wenzangu, nimewaita hapa kwa ajili ya kikao na sababu ya matatizo yanayoendelea kujitokeza hapa kijijini kwetu ya mara kwa mara. Juzi alikuja katibu wangu na kunieleza kwamba haya matatizo yanayotokea hapa kijijini kwetu yamesababishwa na mdogo wangu mimi Chaku. Mimi bila kupepesa macho nikamueleza kwamba inabidi tuitishe kikao tuweze kujua tatizo ni nini. Awali ya yote napenda kumsimamisha Mkamba aweze Kutueleza.
Mkamba si upo hapo?
Nipo.
Haya, tunakuomba usimame kidogo tupate maelezo yako na wewe.
Ni kweli kama mlivyosikia wanakijiji wenzangu, siku moja tulikuwa tumekaa kijiweni, alikuja mzee Chako akatuambia, vijana, mimi nina kazi na mkifanikisha kazi hiyo nitawalipa shilingi 500,000. Sisi tukamuuliza kazi gani? Yeye akatuambia kazi yenyewe ni ya kwenda kumuua Selina. Sisi ni kweli alitoa hiyo 500,000 na sisi tukaichukua. Tulienda mpaka kule sehemu ambayo tulimtageti Selina. Kweli alipopita wenzangu wakamvamia na kumpiga gongo la kichwa. Mimi nilirudi nyuma nyuma na kukimbia. Lakini kiukweli mimi sikuhusika na yale mauaji. Nashangaa wenzangu wanakufa ovyo ovyo. Sijui kinaendelea nini ndani yake. Huo ndio ukweli wangu wananchi wenzangu.
Sawa, tumekuelewa. Je, hawa wanayekufa wanauawa na nani?
Wananchi, mmemsikia huyo?
Ndio. Lakini tujue tatizo ni nini hapa alivyosema na mwenzetu.
Haya, Bwana Mkamba unaweza ukakaa chini sasa.
Sio akae chini, lazima tujue tatizo ni nini. Huyu swali aliuliza ni mzuri. Kweli. Hilo ndio lazima tujue. Wewe unamkatishaje tatizo tujue tatizo ni nini?
Lazima tujue chanzo.
Tunaenda taratibu wananchi, tulieni kwanza.
Tumechoka hapa
Tumechoka, tutulie kila siku.
Nakwambia ukweli.
Sisi tumechoka na uongozi wenu. Kila siku watu wanapotea, tumechoka.
Kweli.
Tumechoka.
Tulieni, tulieni wanakijiji, naomba mtulie wanakijiji. Naomba mtulie wanakijiji. Mama Selina,
Watu wanakufa kila siku.
Hapana, naombeni tusikilizane wanakijiji. Naombeni tusikilizane. Naombeni tusikilizane wanakijiji. Mama Selina, kama ulivyomsikia mwanao Mkamba, kwanza nitangulize kukupa pole sana kwa yale kukuta hapa kijijini kwetu. Pili, naomba niwape angalizo vijana, mwache tamaa. Ndio kinachosababisha hapa matatizo yanatokea mengi sana hapa kijijini kwetu. Kuna sintofahamu nyingine inaendelea kutokea, watu wanapotea, Na kuomba Mama Selina, kama kuna kitu chochote ulichokifanya, tunaomba utusamehe, Na kukaribisha Mama Selina uweze kutuambia lolote hapa kwenye kikao chetu hapa.
Asante. Mguu unaniuma, mimi naona bora tu nikae.
Haya, asante sana. Tuelezee.
Haya. Kusema ukweli mimi nilienda kwa mganga. Nilivyofika kwa mganga, amenionyesha jinsi mwanangu alivyouawa. Akaniuliza, unataka tuwafanyie nini hawa alomfanyia mwanao hivi? Nikamwambiaje, mimi nataka wauawe. Akanipa kitu, nikaenda kufikia kwenye kaburi.
Mama Selina, Kusaidiaje wanakijiji wenzako?
Abe. Mimi sina cha kuwasaidia, labda nimpigie mganga wangu simu twende tukategue hicho kitu.
Tena weka loud speaker tumsikie. Weka loud tumsikie. Sisi tumechoka na kumbe matatizo mnafanya nyinyi mnatusaidia moja. Weka loud speaker.
Watu wanakufa wanapotea kama kuku jamani.
Aweke loud speaker tumsikie. Aweke loud speaker mpigie. Tabia mbaya hiyo. Mungu ndo anabidi kama mbaya akalipe Mungu sio nyie. Nashangaa watu wanapotea potea kama embe vipi?
Line namba 3.
Halo. Habari? Salama, mimi nipo hapa kwenye kikao cha wanakijiji, wameniomba kutokana kwa kwa mauaji yanayoendelea twende kule makaburini tukategue ile dawa.
Kwa hiyo wewe umewajibu nini?
Nimewajibu tukutane kule kule makaburini.
Haya sawa, nakuja, tangulieni.
Makubwa bado bana.
Kwa hiyo nyie mnaona kirahisi rahisi tu mwanangu kauawa, alafu mnaniambia mimi nina roho mbaya. Hivi ingekuwa ni nyie mngeweza?
Hayo sisi yashaisha. Kitu kikubwa kwa kuwa mganga umempigia na ametoa maelezo yanayotakiwa. Hapa sisi tuondoke mpaka useme mbole kuchimbeko kitu. Umeelewa? Aje kutoa hayo mambo mengine yashapita.
Ndio nilitaka niwakomeshe vijana, yani ambao wanafanya tabia hiyo, nilitaka waishe wote.
Sasa wamalize mara ngapi? Washaisha wenyewe, umewamaliza.
Mama Selina, usiwe na roho ya hivyo, kuwa na imani.
Kila kitu mambo gani tunaisha tu vijana, shangaa kina mzee chako anadondoka kama embe. Wakina kina nani wanapotea potea tu. Yeah.
Wangepotea hata na watoto wako wenyewe.
Na wale viongozi wanakaa tu kule hawajibiki.
Wananchi, naomba mtulie, naomba mtulie.
Ah, hamna tuzingua bwana, tulie hapa watu wanaisha bwana.
Haya wananchi, kama mlivyomsikia Mama Selina, ningeomba tuongozane baadhi ya wananchi watakaowakilisha wengine mpaka kule makaburini kwa ajili ya kwenda kutegua hicho kitu kilichofukiwa.
Sawa, haina shida, haina shida.
Haya, twendeni jamani.
Sawa sawa.
Sawa sawa kiongozi.
Bora hata mambo tukamalize.
Haya.
Kila siku ndani hawaishi.
Sije mkahamilwa lakini.
Hapana, kila siku vifo tumevichoka.
Tunapita huko.
Jamani, kitu chenyewe mimi nimekifukia hapa.
Aha.
Nimefukia hapa.
Kumbe ni hapa.
Ni hapa.
Nashukuru sana.
Hey, yola mano yo. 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 Hey. Yola mano yo. Hey, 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 yola mano yo. Hey. Yola mano yo. Hey, yola mano yo. Hey, hey. Mama Selina.
Abe.
Nimeitika wito wako.
Ndiyo.
Wana kijiji, msiogope kwa mtakachokiona hapa. Tunaelewana?
Sawa sawa.